Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza notification button. Asante.
Hadithi iliyoanza wakati wa ukoloni. Hadithi iliyoanza siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 1988 katika hospitali ya Meta Hospital katika kijiji cha Utengule mkoani Mbeya, pale alipozaliwa dada huyu aliyekuwa na mvuto wa aina yake Afrika Mashariki. Wengi tulimfahamu kwa majina mengi tofauti, kwani wapo waliomuita mrembo, wakaja wakamuita Masogange, lakini jina alilopewa na wazazi wake baada ya yeye kuzaliwa aliitwa Agnes Gerard Waya. Marehemu alianza elimu yake ya msingi katika shule iliyoitwa Usongwe na miaka michache baadaye akafanikiwa kujiunga katika shule ya sekondari iliyoitwa Sangu Secondary School. Lakini baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, miaka michache tena baadaye ndipo alipoingia katika tasnia ya uanamitindo, video queen pamoja na filamu. Na kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, mwanamuziki Belle 9 ndiye aliyegundua zaidi kipaji cha marehemu huyu pale alipomshirikisha katika video yake ya Masogange. Na hapa ndipo jina la Masogange lilipozaliwa, na hatimaye alifanya vizuri Afrika Mashariki na kumake headline kwenye TV station zote ndani na nje ya nchi. Lakini kama hiyo haitoshi, miaka michache baadaye ndipo alipokutana na msanii anayefanya vizuri kwa sasa kwenye tasnia ya filamu Bongo, Rammy Galis, na kuamua kumshirikisha katika filamu yake inayoitwa Hukumu, ambayo ni mpya na haijatoka.
Umepata nini hapo? Umepata nini? Kitu gani umesahau? Umenipa mimba mwana itosheki, umeenda kumfunga baba yangu. Unataka mimi niishi maisha ya vipi? Eh? Morris, sikutaki. Wewe sio binadamu, wewe ni mnyama. Sikutaki. Naomba uondoke. Naomba uondoke, sikutaki. Wewe sio binadamu, wewe ni mnyama Morris. Wewe umeenda kumfunga mzee wangu, amekukosea nini? Eh? Amekukosea nini baba yangu? Ulikuwa hujui kama umenipa mimba? Unataka mimi niishi maisha ya vipi? Amekupatia kazi, amekupatia pesa, amekupatia magari, hujaridhika. Still umeenda kumfunga kweli? Wewe sio binadamu kabisa, naomba uondoke.
Angel, Angel, the person who doesn't know anything will disturb the person who knows something.
Lakini hii ni filamu pia ambayo iligusia hata uhalisia wa maisha yao.
Utanifanya nijisikie na mwanamke mzuri, utanifanya niwe na amani. Umenielewa vizuri? Niulize, niulize.
Hivi kwa nini umeamua kunipenda?
Angel, sababu ya mimi kukupenda ni kutokana na moyo wangu. Toka ile siku nilivyokuona, uliweza kujenga mapenzi kwenye moyo wangu na hata hisia zangu. Nikajiuliza sana maswali mengi, nitakuona wapi, nitakuona lini? Lakini haya maswali nilikosa hata majibu ya kujijibu toka nilivyokusaidia na ukakimbia, sikukuomba hata namba ya simu. Lakini baba yako tena nimemsaidia, ndio ikawa sababu kuonana na wewe. Namshukuru. Na Angel, nakupenda kutokana na wewe ni mwanamke mzuri, utanijengea mapenzi kwenye familia yangu na furaha. Utanifanya nirudi nyumbani mapema, utanifanya nijisikie na mwanamke mzuri, utanifanya niwe na amani. Umenielewa vizuri? Sasa Angel, naomba nafasi kwenye maisha yako ili nikuonyeshe mimi ni mwanaume wa aina gani, na usidhani kama nimekupenda kwa sababu babako ni waziri. Hapana.
Lakini yote kwa yote, nachukua nafasi hii kuwapa pole maradufu ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na wafiwa wote walioguswa na msiba huu. Ama kweli hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na alipangalo Mungu binadamu hatuwezi kulipangua. Irene Uwoya, Chopa Mchopanga, Steven Nyerere, Shilole, Belle Nine, Mona Gangster, Adnan Khashoggi, Zamaradi Mketema na wengine wote mlioguswa na msiba huu, nirudie tena, poleni sana.
Kuna wakati huwa tunajiuliza sana kuhusu kitu kinachoitwa kifo. Kwa nini kifo? Lakini kwa nini pia tunakufa? Lakini hapa ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha binadamu hatuna haja ya kuhangaika na dunia ingali tunapita. Agnes Gerard Waya almaarufu Masogange anatufunza mambo mengi kupitia msiba huu. Jambo la kwanza, upendo. Lakini jambo la pili, unatakiwa kuacha alama ya maisha uliyoyaishi enzi za uhai wako. Lakini jambo la tatu, unatakiwa kuishi na watu vizuri, na ndio maana hata leo hii mamia kama sio maelfu ya watu wamefurika eneo hili ili kumwaga Agnes Gerard Waya almaarufu Masogange.
Karibu Vunja Mbavu TV. Jisajili kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu, kisha bonyeza kikengele cha notification button ili uweze kupata updates zote za video kali kutoka Vunja Mbavu TV. Asante.